Mkuu maalum wa kitaifa wa CCM wamemchagua Rais John Magufuli kuwa mwenyekiti mpya wa taifa wa chama hicho kwa kura zote za ndio. Huyu hapa Kisa Mwaipiana anatufafanulia zaidi.
Rais Magufuli amepata jumla ya kura zote 2398 zilizopigwa na wajumbe wa mkutano mkuu wa taifa CCM, huku kukiwa hakuna kura ya aina yoyote iliyoharibika. Mara baada ya kutangazwa mshindi na aliyekuwa mwenyekiti wa chama hicho Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais Magufuli aliweza kutoa hotuba yake kwa wajumbe na wanachama wa CCM, huku akisisitiza ushirikiano utakaowezesha kujenga uimara wa chama, huku pia akiahidi kuwashughulikia wanachama wasio na mapenzi mema na chama hicho pamoja na kuwashughulikia wabadhilifu wa mali za chama.
Sema kuwa nawashukuru sana tena sana kwa ushirikiano mkubwa mlionipa wana CCM wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka jana. Kupitia kwenu nawashukuru Watanzania wote wa vyama vyote, dini zote na makabila yote kwa kunichagua kuwa rais wa awamu ya tano ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nafahamu wakati wa kutoa shukrani si vizuri sana kutaja majina au kumshukuru mtu mmoja mmoja.
Aidha, mwenyekiti huyo mpya wa CCM amesema kuwa atashughulikia na kuondoa utaratibu uliokuwepo katika chama hicho wa kiongozi kuwa na vyeo zaidi ya viwili, hali ambayo amedai kuwa inawanyima wanachama wengine kupata vyeo ndani ya chama hicho. Dr. Magufuli pia amewataja wanachama na viongozi wa chama hicho. Take two. Dr. Magufuli pia amewataka wanachama na viongozi wa chama hicho kukifanya chama hicho kiwe ni kimbilio la wananchi, hasa wanyonge, huku kikijikita zaidi katika kutatua kero zao pamoja na kutekeleza ahadi zilizotolewa na chama hicho kwa wananchi hao. Nikiripoti kutoka Dodoma, Kisa Mwaipiana, Channel 10.
Asante.